Ifike siku koti irule, tuone mambo itakuwa vipi. Saidi yeye ndio amesimamia ODM. Yes.
Tukitoka pale tunaenda kwa Linda Mwananchi. Nani anafund Linda Mwananchi? Maanake inaaminika kwamba kuna wale watu wakubwa sana wana hela katika hii taifa letu la Kenya ndio wana fund ule mkutano wa Linda Mwananchi. Vipi?
Asante. Linda Mwananchi, nasikia watu wengine wanasema ya kwamba hii ni sasa rumors. Watu wanasema ati aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya ambapo ni Uhuru Muigai Kenyatta ndiye anafund hii Linda Wananchi.
No.
Na mimi nataka nikwambie Linda Wananchi, wananchi ndio wamejitokelezea. Na wacha nikwambie, Babu amekuwa mbunge. Babu amekuwa mbunge kwa kipindi tatu, si ni ya tatu?
No.
Haya, Sifuna amekuwa senator wa Nairobi, hii ndio kipindi chake cha kwanza. Osotsi wamekuwa kwa ODM na amekuwa nini? Amekuwa nini? Senator. Na Caleb Amisi amekuwa mbunge. Orengo amekuwa mbunge kitambo mpaka saa hii ako governor.
No.
Sasa Linda Wananchi ni slogan na wacha nikwambie, tuna suffer, tunatetea wananchi na hao viongozi ndio wanafanya nini? Wanajiangalia na wanapiga hesabu yao na wanapiga rally yao na pesa yao ya mfuko. Mimi sijawahi ona siku yenye Margaret Kenyatta amekuja kwa Linda Wananchi. Unanielewa?
Naam.
Hakuna siku yenye Uhuru Muigai Kenyatta ameshawahi onekana kwa hii Linda yetu ya wananchi, lakini kuna wafuasi wake, wabunge wa MCA wanaona tunatetea wake, wanakuja wanatujoin. Sasa mtu akikuja, kama for example, kuna msichana anasimama women rep, kuna jamaa anataka mbunge, utamfukuza? Uwezi mfukuza. Yeye pia hiyo umemfurahisha, sasa amekuja kwa hiyo rally, huwezi kumfukuza. Ndio watu wengine wanasema ya kwamba ati Uhuru Muigai Kenyatta ndio anatufinance. My friend, Orengo ako na pesa yake, Babu ako na pesa yake. Jana hata ulisikia alitoa 1 point something kwa akilipia watoto shule. Hawa viongozi na wako wabunge karibu 16. Kuna wengine pia wanatoka paka Machakos, wabunge karibu sita. Kila mtu wana contribute. Ndio.
Lakini tukiangazia labda hata kama ni pesa, kila mmoja anatoa pesa pale, Wakenya wanashangaa, na haswa wale ambapo wako katika serikali wanauliza kwamba hauwezi ukatoa pesa ya ile rally, maanake ni kubwa sana, na tumeona pia lori za kutangaza ule mkutano, tumeona mumejipanga kabisa. Wanasema kwamba pesa inatoka wapi, na tujaona pay bill ambayo labda iko
Hizi. Hii Linda ground ya Oburu wanatoa pesa wapi? Pesa itoki kwa chama. Pesa ya chama iko imelokiwa, iko au nayo wanatoa pesa wapi? Wao kama wanasema ati Uhuru anatusupport na hao Ruto, William Samoei Ruto anawasupport na anatuma mpaka ma CS kwa hiyo rally. Sasa kama Uhuru ametusupport iko makosa gani? Kama Ruto anawasupport, Uhuru akitusupport iko makosa gani? Na mimi sijawahi ona kama Uhuru anatusupport, lakini kama wanasema Uhuru anatusupport, makosa iko wapi? Na wewe una kila siku Mbadi, Opiyo Wandayi au Joho wanaenda kwa rally za Linda Ground, pesa inatumwa. Sasa kama hata sisi tunasapotiwa, sawa, iende draw. Yes, iende draw basi.
Tit for tat.
Tit for tat. Yes.
On Friday mtakuwa pale Jacaranda.
Yes.
Si, ni Jacaranda.
Wanasema ni Jacaranda. Yes.
Naam, pale Jacaranda tumeona pia watu wengi wamezungumza wakati ambapo wameona ile post watu watakuwa pale Jacaranda na wanasema kwamba Sifuna anatumika kugawanya kile chama cha ODM, labda wakubaliana na maneno kama yale, labda unazungumzia vipi hayo yote?
Hakuna kugawanya. Ukifukuzwa, ukifukuzwa. Unajua Sifuna koti ndio imemshika, lakini Sifuna walishamfukuza Na Sifuna ni mtu wa siasa, ni mwanasiasa. Sasa yeye agawi, hajaita mtu atikuja kwa Linda Ground. Unaona tu peke yako na unakuja. Sifuna hajawahi pigia mtu ati wewe kuja leo nitakuwa na rally mahali fulani. Kuja. Na hivi ndio Raila alianza siasa yake. Wengine wanasema ya kwamba ati Sifuna hawezi kuwa kitu hapa Kenya. Wacha sasa nikwambie. Amesimama huko kwao na alianguka. Akakuja Nairobi. Hata Yesu Kristo huyu kwao Yes.
Naam, I'm sorry. Betri ilikuwa kidogo kidogo imeleta mshike mshike, lakini bado tunaendelea. Nilikuwa nimekuuliza kwamba kuna wengi ambao wanasema kwamba Sifuna anatumika kugawanya ile ODM, na wengi wanasema kwamba hawezi akakuwa kitu katika taifa hili la Kenya. Labda anasema kwamba alianguka kule kwao, huku atafanya vipi?
Wacha nikwambie, Sifuna mara yake ya kwanza alisimama huko kwao na akaanguka. Yesu Kristo wakati alikuwa ameanza kufanya miujiza kwao, watu walikuwa wanamtusi, wanasema wewe huwezi, huyu hawezi, huyu tumeona vile ana grow hapa. Hivyo tu ni kama siasa. Lakini Sifuna, Orengo na Anyang' Nyong'o walikuwa wanaona Sifuna kwa Twitter. Anaandika English kubwa kubwa, maduong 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 maduong.
Msomi.
Wakamtafuta, wakamuongelesha, wakamuongelesha, ndio wakamchukua Sifuna wakampeleka kwa Raila Amolo Odinga. Raila akasema ya kwamba kama nyinyi mmeshamfanyia interview, mimi ni nani nimwache? Hapo jamaa ameanza na aka nini akawekwa SG wa chama. Na tangu aweke SG amekuwa moto mpaka akakuja akasimama senator wa Nairobi akapata. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu mwenye anajua kitu yenye anafanya. Na mtu huwezi ua mtu na bado ako na huwezi muua ati huyu hawezi. Kila mtu, hata ukiangalia siasa za Raila, Raila alikuwa ameanza siasa Nairobi, sio nyumbani, sio Bondo, alianza Nairobi na akashika tu na akakuwa hapa Lang'ata, akakuwa hapa nini, hapa Lang'ata, akakuwa anza, mtu anaanzanga hivyo. Sasa mimi naweza sema ya ambia Wakenya, Sifuna pia ni mtu, msimdharau, yeye pia ni mtu. Na saa hii kama sio saa hii unataka tukue wakati gani? Mtu anatudanganya ati tusupport hii serikali ati 2032 ndio tutapewa nafasi. Nani atajua tutakuwa 2032? Wewe unajua utakuwa 2032? Sina jambo.
Labda tukimalizia maneno yako ya mwisho, manake hii ni debate kali sana ambayo pia hapo kesho, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunayazungumzia baadhi ya hayo mambo kwa kina kabisa. Leo hii tumeguzia ule uongozi wa ODM, lakini hapo kesho tutakuwa nazungumzia kwa kina zaidi kipi haswa kinapangwa pale mbele kati ya Linda Ground na Linda Mwananchi. Labda maneno yako ya mwisho tukikamilisha hapa, una yepi ya kuzungumza?
Asante. Mimi nashukuru sana Wakenya. Vile vile nataka ya kwamba tusimame na viongozi wetu. Na mimi Mercy, wacha niseme hii mambo iniishie kwa roho.
Naam, ikutoke.
Initoke. Juzi tuliona president ameenda Imbo Usenge. Hiyo ni kaunti yangu na tena Imbo iko kwa Bondo constituency ambapo mbunge wa hapo ni Gideon Ochanda na governor ni wa Siaya County. Naona watu wanaongea sana mambo ya governor. Tena nataka niongee na Wakenya. Watu wa ground walikuwa wanalia ati governor amewacha maendeleo, anatembea na watoto wakina Sifuna ni watoto. Sasa jana governor alienda Siaya kuingiza kukaribisha hiyo development. Na kuna development tuliona tu tinga moja ikitoa tu takataka. Kwa nini? Inatoka toa tu takataka kwa baharini, tinga moja, tinga moja. Na hiyo tumezoea Tumezoea hii Mr. Kutenga, kutenga na kutenda. Hiyo ndio anafanyanga. Anaweza launch hata barabara moja mara tatu. Yeye ndiye anapiga siasa. Lakini kitu yenye imefanya nimekasirika. Jared Okello ni mbunge wa hapa hapa Kano Ahero. Jared Okello huyu. Haya, Opiyo Wandayi ni CS wa stima na mafuta petroli. Gladys Wanga ni governor wa Homa Bay. Masi, unajua mabuses zilitoka Homa Bay na Kisumu County ikienda Siaya kupigia Orengo kelele, na watu wa Siaya wako wa kupiga kelele Wamenunuliwa.
Naam.
Mimi nauliza Jared Okello, saa hii Kano maji inapeleka watu, si uangalie hiyo pesa yenye unatumia ukibeba lori na vitu ukipeleka huko, si uangalie vile unaweza saidia wananchi. Maji imeingia kwa manyumba za watu, we unachukua basi, una haya basi na watu ndani, unapeleka wapigie Orengo kelele, ili kusaidia na nini? Imekusaidia na nini? Alafu pia Wandayi, saa hii Masi, saa hii Opiyo alienda kwa interview akaulizwa, we unaona kama petroli, tuko na petroli ya kutosha Kenya hii? Akasema iko, hata iko mingi kwa store imejaa. Saa hii vile naongea saa hii mafuta hakuna Kenya hii. Huko nyumbani Siaya kwetu kuna petroli tatu nne ndio iko na mafuta. Hapa Nairobi hakuna mafuta. Mafuta watu wanaenda paka sijui huko South B sijui wapi, watu wanatafuta mafuta. Alafu kazi yao ni kubeba watu kwa basi kwenda kupigia gavana kelele. Mimi nataka kuambia Wakenya, Wakenya hii ndio saa ya kuambia wakubwa viongozi ukweli. Jared Okello, Jared Okello, wewe ni mbunge na mimi nakwambia hivi, hakuna vile utawin. Wewe unaenda nyumbani ndugu yangu, wewe unaenda nyumbani. Na Gladys Wanga, wewe ni chairperson wa ODM na Siaya tuko na gavana wetu. Wacha kubeba watu kutoka Homa Bay kukuja kupiga kelele Siaya. Round siku ingine ulitupata tu off guard. Siku ingine hiyo basi itarudi na watu, hiyo basi itarudi tu watu wakibebwa juu wakipelekwa Homa Bay. Round hii hakuna mchezo, kila mtu acheze kwa mlango yake, kila mtu acheze kwa mlango yake. Orengo paka aheshimiwe, alichaguliwa na wananchi na alipigiwa kura na baba pia alituachia huyo Orengo. Huyo Orengo ndio tuko naye.
Na natumai pia hapo kesho tukiyazungumzia masuala haya tutazungumzia ama tutaguzia kidogo kuhusu utendakazi wake James Orengo ambaye ni gavana kule Siaya. Wengi wamezungumza na wanasema kwamba hafanyi kazi, lakini tutakuwa hapo, mpenzi mtazamaji, tuzungumze na wananchi ambao wanatokea pale, watuambie ni kweli amefanya kazi ama mambo inakuwaje. Kwa hiyo Yesu Lawyer David Omosh, asante sana kwa kuja hapa katika studio zetu za Kenya Digital News. Kesho pia ni siku na tutakuhitaji sana, na tunasema asante sana kwa nafasi yako ya kipekee. Na mpenzi mtazamaji, hapo ndipo sasa hivi nitakuwa nakamilishia mambo hayo yote ambayo tumeyazungumza, na hapo kesho bado tazidi kuenda deep tuelewe yepi yanafanyika. Mimi ni Mercy Kamene na hii ni Kenya Digital News ndani ya Siasa Kenya. Kwa heri kwa sasa.
Kuna kitu hapa mbele mtaona, muone, mtaona mjui. Kuna kitu inaiva hapa mbele.
Lakini
Aliongea vizuri kama leader na hata sahii Winnie anaongea kama leader. Sasa wanajua kitu yenye inaendelea na mimi nataka kuambia tutasimama na chama cha baba.
Naam.
Tena tutapigania kwa sababu hii ODM sio ya mtu binafsi, ni ya wananchi, na wananchi ndio walitengeneza ODM. ODM ilitengenezwa, wengine walipotea, wengine waliuawa, wengine walizikwa kama wako wanaona hivi na unazikwa, ndio hii chama ikue. Sasa hatutakubali pia sisi mtu mmoja ama wawili waharibu hii chama na bado tuko. Yes.
Tunalinda ground na tunalinda mwananchi.
Tunalinda Mwananchi. Tunalinda mwananchi.
Tuko na makabila mawili, wacha niyaite makabila, Linda Ground ambayo iko na Oburu Odinga na tuna Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Orengo, Osotsi, Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi na wengineo. Certificate iko side gani sasa?
Oh, hiyo nitasema tu kivyangu na hii masomo yangu ndogo hii, mimi najua secretary ya chama ndio inastahili, anajua mali hizo vitu ziko secretary ya chama. Sasa hapo sijui sana, lakini upande yangu najua secretary wa chama ndio inastahili anajua mali certificate iko.
Lakini ashaondolewa.
Hajaondolewa kwa katiba. Edwin ndio bado SG wa chama cha ODM mpaka ifike siku koti irule tuone mambo itakuwa vipi. Sasa hivi yeye ndio amesimamia ODM. Yes.
Tukitoka pale tunaenda kwa Linda Mwananchi. Nani anafund Linda Mwananchi? Maanake inaaminika kwamba kuna wale watu wakubwa sana wana hela katika hii taifa letu la Kenya ndio wana fund ule mkutano wa Linda Mwananchi. Vipi?
Asante. Linda Mwananchi, nasikia watu wengine wanasema ya kwamba hii ni sasa rumors. Watu wanasema ati aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya ambapo ni Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ana fund hii Linda Wananchi.
No.
Na mimi nataka nikwambie Linda Wananchi, wananchi ndio wamejitokelezea. Na wacha nikwambie, Babu amekuwa mbunge. Babu amekuwa mbunge kwa kipindi tatu, si ni ya tatu?
No.
Haya, Sifuna amekuwa senator wa Nairobi, hii ndio kipindi chake cha kwanza. Osotsi wamekuwa kwa ODM na amekuwa nini? Amekuwa nini? Senator. Na Caleb Amisi amekuwa mbunge. Orengo amekuwa mbunge kitambo mpaka saa hii ako governor.
No.
Sasa Linda Wananchi ni slogan na wacha nikwambie, tuna suffer, tunatetea wananchi na hao viongozi ndio wanafanya nini? Wanajiangalia na wanapiga hesabu yao na wanapiga rally yao na pesa yao ya mfuko. Mimi sijawahi ona siku yenye Margaret Kenyatta amekuja kwa Linda Wananchi. Unanielewa?
Naam.
Hakuna siku yenye Uhuru Muigai Kenyatta ameshawahi onekana kwa hii Linda yetu ya wananchi, lakini kuna wafuasi wake, wabunge wa MCA wanaona tunatetea wake, wanakuja wanatujoin. Sasa mtu akikuja, kama for example, kuna msichana anasimama women rep, kuna jamaa anataka mbunge, utamfukuza? Uwezi mfukuza. Yeye pia hiyo umemfurahisha, sasa amekuja kwa hiyo rally, huwezi kumfukuza. Ndio watu wengine wanasema ya kwamba ati Uhuru Muigai Kenyatta ndio anatufinance. My friend, Orengo ako na pesa yake, Babu ako na pesa yake. Jana hata ulisikia alitoa 1 point something kwa akilipia watoto shule. Hawa viongozi na wako wabunge karibu 16. Kuna wengine pia wanatoka mpaka Machakos, wabunge karibu sita. Kila mtu wana contribute. Ndio.
Lakini tukiangazia labda hata kama ni pesa kila mmoja anatoa pesa pale, Wakenya wanashangaa na haswa wale ambapo wako katika serikali wanauliza kwamba hauwezi ukatoa pesa ya ile rally, maanake ni kubwa sana, na tumeona pia lori za kutangaza ule mkutano, tumeona mumejipanga kabisa. Wanasema kwamba pesa inatoka wapi na hatujaona pay bill ambayo labda iko katika mitandao tuchange.
Mwasi, nikuulize. Hii Linda ground ya Oburu wanatoa pesa wapi? Pesa itoki kwa chama. Pesa ya chama iko imelokiwa, iko. Au nayo wanatoa pesa wapi? Wao kama wanasema ati Uhuru anatusupport. Na hao Ruto, William Samoei Ruto anawasupport na anatuma mpaka ma CS kwa hiyo rally. Sasa kama Uhuru ametusupport iko makosa gani? Kama Ruto anawasupport, Uhuru akitusupport iko makosa gani? Na mimi sijawahi ona kama Uhuru anatusupport, lakini kama wanasema Uhuru anatusupport, makosa.